Jina langu ni Meja Kona Shame Hamadi, ambao ni mwenyekiti wa kamati za ushindi, lakini vile vile ni meneja mkuu wa michezo yote ya JKU ya mipira, sanaa na utamaduni zote. Lakini vile vile ratiba kama ulivyoniuliza, ratiba imeshatoka, ambapo sisi wenyewe tunacheza na Singida, ambapo ni wenyeji sote wenyeji wa Tanzania. Sisi binafsi tumeshukuru kwa kukutana na watu ambao tunawajua, na tuhakikishie kwamba Watanzania wote na wapenda michezo kwamba sisi wategemee ushindi ndani ya Zanzibar kuwaletea.
Wategemee ushindi, kipi kinachotupa ari ya kusema kwamba wategemee ushindi?
Zaidi kinachonipa ari ya kuzungumza kwamba ushindi wategemee, kwanza kwa ubora wa timu yetu, lakini vile vile timu unayoijua maana yake unajua mchezo wake upi unacheza, na sisi tayari kocha wetu ambaye tulionaye ameshausoma mchezo wa wapinzani wetu. Hii ndio kubwa zaidi, maana tunasema kwamba tegemee ushindi zaidi.
Ilikuwa hapo awali tunapata shida sana tukiwa tunakwenda nje ya nchi kimataifa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na wadau, maana kwamba mashabiki, na tunajua umuhimu wa mashabiki katika michezo. Mechi zipo Tanzania bara, nategemea kuwa hivyo. Hii mmejipangaje kuhakikisha kwamba at least na mashabiki ambao wanaenda kusupport JKU wanafika pale?
Kwanza niwatake kwanza wapenda michezo wote wa Tanzania na visiwani Zanzibar watuunge mkono wote, maana yake kuhakikisha kwamba tutawafurahisha. Hili binafsi maana yake waweze kuja katika viwanja na waweze kuja tuweze kusherehekea mchezo huu ili kuweza kuunga nguvu JKU.
Sasa kauli yako ya mwisho ukiachana na hicho ambacho umewambia, ili kufikia malengo ya JKU, mkuu ameunda kamati, amekupa uwenyekiti wa kamati. Lengo kubwa ni kuhakikisha vuguvugu la michezo na heshima ya michezo ndani ya JKU inarudi. Kauli yako ipi sasa kwa wana JKU?
Kwanza tunamshukuru mkuu wetu Afande Daima kwanza kwa kuona kwamba kuna haja kubwa ya kuunda kamati, na ameunda kamati ambayo inauelewa yenye kujali michezo ili kuweza kurejesha heshima za JKU na taifa la Zanzibar kwa ujumla la michezo. Hii tuwaahidi wana michezo, wapenda michezo pamoja na wana JKU, maana yake kwamba sisi tutashirikiana na wadau na wapenda mpira ili timu ya JKU iweze kuweka historia ndani ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla wake.